Mkakati wa jumla, ziko shule kongwe ikiwemo na hii Kayuki. Shule kongwe zote zina mgao wa fedha umeandaliwa, na hapa nimekuja na naibu katibu mkuu elimu anayeshughulikia sekondari na shule za msingi nchini, ambaye pia kwa kuona alivyoona ukongwe majengo haya, hebu naibu katibu mkuu, shule iingizwe kwenye mpango wa ukarabati wa majengo na nyumba za walimu ili shule iwe. Hatukusudii leo kuwa na shule kama hii. Nilipokuja wasaidizi wangu wakaniambia, mheshimiwa, imepangwa ratiba uende moja moja kwenye madawati, kwenye madarasa, lakini nakusihi uende kwanza ofisini, alafu ukiwa ofisi ya mkuu wa shule chungulia nyuma uone uchakavu wa madarasa. Nimeenda, nimeyaona. Naibu katibu mkuu, ondoka na zigo hili, anza kutenga fedha kwa ajili ya Kakuyu Sekondari ili shule hii ikarabatiwe. Mkuu wa shule, walimu wetu pamoja na wanafunzi wasome mahali pazuri. Nimekuta wako smart, smart. Kwa lazima wakae mahali smart. Tanzania oye! Mama Samia oye! Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike Tanzania. Wewe umeona uhakika ulinzi wenu umeimarishwa. Na sasa anachokifanya ni kuhakikisha kuwa shule zetu za msingi, sekondari, vyuo vya elimu ya kati na vyuo vya elimu ya juu vinafanyiwa maboresho makubwa ili kuvitengenezea mazingira mazuri yatakayomwezesha mwanafunzi kusoma, lakini pia mwalimu kufundisha katika mazingira mazuri. Leo hii nchi nzima Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule zetu zinaongezewa au madarasa au mabweni kwenye mahitaji. Tunajenga pia mabwalo pale kwenye mahitaji, tunaongeza maabara pale ambapo hatoshi, lakini kujenga maabara mpya kwa lengo la kuwafanya wanafunzi walioko mahali hapo waweze kuingia kwenye vyumba hivyo na kusoma masomo yote yanayohitajika. Wilaya hii Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 1 milioni 151 ili kujenga na kuongeza vyumba vya madarasa maeneo mbalimbali. Kwa kweli nimefurahi kwa kiwango cha ujenzi wa madarasa yale. Nimekutana na fundi na mafundi wamenihakikishia mpaka Jumamosi ijayo madarasa yatakuwa yamekamilika, yameshapigwa lipu na kuweka floor kabisa. Na tumeshatoa kazi kwa fundi wa kutengeneza madawati. Kila chumba kitakuwa na madawati 50. Na kazi hiyo itakamilika. Pesa ipo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezileta tayari hapa Rungwe.